Viongozi wa Umoja wa Maimamu Tanzania wamesema wataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha inasaidia katika swala la somo la elimu ya dini ambalo linaleta matokeo mazuri kwa vijana wa Kitanzania mara baada ya kupitishwa rasmi katika mtaala wa sera ya elimu uliozinduliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamesema kurasimishwa kwa somo la dini mashuleni kutafungua fursa za ajira kwa vijana waliosomea masuala ya dini na kupunguza wimbi kubwa la watu hao ambao walisahaulika kipindi kirefu, na kwamba elimu hiyo itawasaidia watoto kupata malezi ya kiroho mapema wakiwa shuleni. Viongozi hao pia wametoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali na kuridhia somo la dini kuingizwa katika sera ya mtaala mpya, huku wakiwapongeza viongozi wa Wizara ya Elimu kwa kufanikisha somo la dini kuwa rasmi mashuleni kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu.
Tunatambua baada ya kuwa serikali imepitisha haya masomo, tuna uhakika kinachofuata sasa ni kuajiri walimu kama walivyoajiriwa walimu wa masomo ya hesabu, walimu wa masomo ya Kiswahili, walimu wa masomo ya Kiingereza pamoja na masomo mengine.
Katika hatua nyingine, viongozi hao wakapata nafasi ya kuzungumzia mkutano mkuu wa jumuiya hiyo utakaofanyika tarehe 16 na 17 Februari mwaka huu, itakayoanza na semina elekezi kwa maimamu na viongozi wengine juu ya namna bora ya uongozi katika maeneo yao na waumini kwa ujumla.
Kwa hiyo sisi katika mkutano huu takriban ambao utakuwa na wanachama zaidi ya 500 kutoka katika nchi mzima Tanzania, tutaijadili katiba na kuweza kuipitisha ili iwe ndiyo mwongozo rasmi wa maimamu katika kwenda na kuweza kuyafanya majukumu yao.
Kuratibu mafunzo ya uongozi ambayo tunaamini kwamba uwepo wa mafunzo ya uongozi utawasaidia maimamu kuendesha kwa weledi na kuwezesha kufikia yale malengo mbalimbali ya waumini ambao wanatarajia wafikie katika upande wa maendeleo ya imani yao.
Ni kuwezesha watu kupata fursa za pamoja. Tunafahamu kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata kama hauko pamoja. Tunafahamu ziko fursa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezirudisha za mikopo ya halmashauri kwa maana ya asilimia 10. Ile mikopo huwezi kuipata kama hauko katika vikundi. Kwa maana yake sisi kama taasisi ya Elimu Vikoba Tanzania tunakuwa tunawakusanya watu, tunawaonyesha hizi fursa, namna ya kuziomba na namna ya kuzipata.